Kijiji cha Chematich Nyangores katika kaunti ya Bomet. Kando kando mwa mto Nyangores, miti aina ya mikaratusi imenawiri vilivyo. Wenyeji wa hapa wameipanda kwa wingi, ila wasichokijua ni kuwa manufaa yake ni finyu mno kwao ikilinganishwa na madhara iliyonayo kwa mazingira, haswa kufuatia uwezo wake kufyonza maji inapopandwa kwenye chemichemi za maji au kando kando mwa mito. Ili kupunguza upanzi wa miti hii kando kando mwa mto Nyangores, kundi la matumizi ya rasilimali ya maji katika mto Nyangores maarufu Nyangores Water Resources Users Association limejitwika jukumu la kuhamasisha wenyeji wa hapa kuhusu umuhimu wa kutopanda miti hiyo kando mwa mto.
Huwa watu wengi sana huwa wanaweza kulima mpaka kando kando ya mito, ambaye kikundi yetu ya Nyangores Water Resources Users Association inapigania sana kuona kwamba eneo hizo za karibu na mito zimehifadhiwa.
Badala ya kupanda miti hii kando mwa mto, kundi hilo huwafunza wenyeji kuhusu ufugaji wa nyuki ulio na manufaa mengi kuliko mkaratusi.
Wataona umuhimu wa kuhifadhi hiyo area ya karibu na mto, kwa sababu nyuki huwa inataka forage, inataka maua ya miti ambayo inatoa nectar na kutoa pollen. Pia wanahitaji maji katika ya harakati ya kuweza kutuwekea asali, huwa wanataka wapate maji kwa karibu. Nyuki sisafiri zaidi ya kilomita 3 wakitafuta maji.
Mizinga hii ambayo kundi hilo limeweka katika sehemu hii iliyo na miti isiyokuwa mikaratusi ni mradi wa kwanza wa kundi hilo inayonuia kuhakikisha kuwa mto Nyangores haupandwi mikaratusi kingoni mwake.
Tunaangazia water security in the Mara. So tunataka kila mtu achangie kwa kuhifadhi vijito ndogo ndogo na mto wetu kubwa. Ndio hii mto Nyangores inaenda ikikutana na Amala ina form main Mara River.
Ukilinganisha mkaratusi na mzinga wa nyuki, je, gani iliyo na faida kubwa?
Miti ya eucalyptus inachukua 7 to 10 years ndio ipate kutoa pole feed yenye inaweza kata ili kwenda kuweza kuuza. Ukiweka mzinga yako unahitaji tu kama miezi 6 tayari ume establish a colony kwa hiyo mzinga, na hizo miezi zingine ambayo ziko juu itakuwekea asali. Na asali unaweza vuna kwa mzinga moja, unaweza vuna hadi kilo 20.
Wenyeji wa hapa pia wanafunzwa kilimo cha matunda aina ya pesheni ambayo nyuki huhitaji sana maua yake kwa kutengeneza asali. Katika kijiji cha Sailek, kundi hilo pamoja na wenyeji wa hapa lilazimika kupanda mianzi hii miaka 3 iliyopita ili kuokoa chemichemi hii ya Chepkoiben iliyokuwa imekauka, na sasa mamia ya wenyeji kutoka vijiji kadhaa vya eneo hili wamekuwa wakivuna matunda ya uhifadhi wake.
Mianzi inaleta canopy mzuri, so watu wanapata maji safi, maji baridi, maji isiyo na tatizo lolote lile.
Saa hii mna furaha kabisa kwa sababu maji ni mzuri sana.
Ina serve community zaidi ya 600 households ambaye kwa sasa hivi watu wanakuja kuchota maji, na si maji tu, maji safi na mzuri ya matumizi.
Kale kong'eten kinginam
Tangu mto utengezwe, imekuwa rahisi kupata maji.
kokiik rahisi
Awali tulikuwa tukipiga foleni, lakini sasa tunakuja na kuchota na kuondoka.
kasarta nekitam keropon lainit komakenyoru nyoketoche beek akebe sait mut.
Kando na jamii zinazoishi kando kando mwa mito na chemichemi za maji kuhusika pakubwa katika kuhifadhi sehemu hizo, itakuwa bora iwapo serikali na washikadau watapiga jeki juhudi zao. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Bomet.